Ulikuwa wapi?
Ah, mwanangu kwa nimetoka kidogo.
Mm.
Nilikuwa na harakati nyingi sana kule juu.
Haya, na wewe harakati zako. Harakati zako.
Ah, ndio hivyo.
Sasa vipi ile issue yetu umefuatilia?
Ile nimeshafuatilia ila sasa inahitaji hela.
Hitaji hela.
Inahitaji hela.
Kwa hiyo ile hela ambayo tuliweka haitoshi.
Ile hela maana kuna baadhi ya hela ambayo nilikuwa nayo ila nilikuwa nimepelea hela.
Mm. Mm.
Kwa kama itawezekana tukipata kama laki.
Laki.
Kama laki hivi.
Mm.
Utakuwa mtaji mzuri sana huo.
Sasa hivi na maisha tulionayo hapa laki inapatikanaje ndugu yangu? Unajua sasa hivi sina hela. Ile hela ambayo nilikuwa nayo ndio ile ambayo nilikupa ile juzi. Yaani hapa nimebaki tu empty. Na hela ya kula tu ndani.
Sasa hapo ndo tufanye tunachokijua ili tupate hiyo hela. Maana nimeshakwambia bado.
Ah, sikia. Nimekumbuka. Kuna jamaa mmoja namdai. Namdai kama shilingi 80,000 hivi.
Nani?
Mtelele.
Ah. Wewe Mtelele nakukupa hela wewe. Na ulipa mpaji yani hiyo hela Mtelele.
Ah, Mtelele alikuja pale nyumbani akamkuta mke wangu. Akawa amemwambia bwana nisaidie na shida, sijui mke wake sijui anataka mpeleke hospitali, nikawa nimemsaidia kiasi cha shilingi 100,000. Baada ya kumpa ile 100,000 akawa amenipa 20,000, ikawa imebaki shilingi 80,000.
Ah, ni siku ngapi zimepita mpaka kukupa hiyo hela?
Ah, ni kama mwezi hivi umekata.
Sasa
Hapana. Alikuwa ameniahidi kwenye hizi siku mbili hizi ataweza kufanyeje kunilipa hela yangu. Ngoja tumpigie tuone.
jaribu kumpigia lakini yule mzee amna. Sidhani kama akakupa hela yule.
Anaweza kwa sababu aliniahidi. Sasa alikuwa ameenda sijui wapi wapi huko sijui kufanya kazi kule.
Hebu mpigie basi. Tuone kama zakatoa hela. Hapatikani.
Simu inaita tu.
Piga tena.
Eh, halo. Mtelele. Eh, mambo vipi? Ah, nilikuwa naulizia kale kaishu kangu vipi? Ah, tayari umeshakapata?
Eh, anako.
Ah, ameshakapata. Eh. Ah, mimi nipo hapa kwa ndugu yangu hapa kwa Duli hapa. Ah, niko. Eh? Unataka uniletee sasa hivi? Nataka aniletee.
Ah, mwambie apeleke nyumbani.
Ah, apeleke pale nyumbani.
Apeleke pale nyumbani.
Ah, fanya kitu kimoja sasa. 80,000? Eh, fanya hivi, mpelekee pale mke wangu pale nyumbani. Eh, mimi nakuja jioni. Haya, poa, fanya hivyo sasa. Haina shida, haina shida. Haya, poa poa ndugu yangu. Simekwambia? Simekwambia?
Kwa hiyo ipo.
E, 80,000 lakini.
Ukimwambia apeleke nyumbani,
E, lakini silikuwa nahitajika laki eti.
ilikuwa tajika laki bado 20,000 hapo.
Ah, basi 20,000 utaweka hata wewe mwenyewe. Sasa yeye amesema kwamba atapeleka pale nyumbani.
Haina shida, cha msingi tuipate hiyo.
Siku pale kuna waifu, unajua waifu fresh. Eh, hela nitaikuta pale jioni ili nikija kesho asubuhi nije nayo ile hela. Au unaniambiaje?
Fanya hivyo sasa. Wewe jitahidi, wewe asubuhi, wewe nenda asubuhi, wewe utanipigia simu.
Basi sawa, haina shida. Mm.
Wewe kamilisha tu, wewe niambie.
Haina neno. Haina neno, utafanya hivyo.
Ngoja nijaribu na mimi kuwasiliana na wewe jamaa kama mzigo utakuwa tayari. Nifike na kuchukua.
Fuatilia, fuatilia. Si unajua sasa hivi biashara hatuna hela.
Hiyo haina shida. Si ndio maana nakwambia. Sasa si unaweza kumwahidi mtu afu kumbe hata hela haijafika huko. Mimi yule mzee hata simwamini hata kidogo. Kwambia sijui hata hamna.
Ananiambiaga kama ananiambiaga.
Kata simu kwanza mwanangu, niko kwa Firigogo hapa mlangoni, subiri kwanza nionane naye kwanza. Eh. Haina shida, tutawasiliana. Eh, tutachonga. Poa poa. Hodi.
Karibu.
Ah, shemu. Mambo vipi?
Safi.
Fresh kabisa eh? Ah, mimi ndo nimefika bwana. Siku nyingi hatuonani, si unajua tena wewe.
Za siku.
I say.
Ulikuwa umepotelea wapi?
Ah, nilikuwepo kwepo tu hapo Geita.
Eti.
Nilikuwa Geita kule.
Twende karibu, karibu ndani.
Ah, asante bwana, eh.
Karibu ndani.
Ah. I say kwa Firigogo pamebadilika.
Umeona?
Nyumba zote zake huyu jamaa.
Eh.
Ah! Mwacha kabisa hana kitu jamaa, ameshapata biashara hela vidogo vidogo. Eh, biashara hela vidogo vidogo vya kutishia watu.
Mkuta unakaa hapo bwana.
Unaona bwana shemeji?
Eh.
Nasikia sasa hivi jamaa anasumbua hapa mtaani.
Nani huyu?
Eh, Firigogo huyu.
Eh.
Eh.
Wewe hujui.
Lakini sio kwa uchawi bwana.
Ah, wewe.
Ila aweza kanizidia kwenye hela.
Mm.
Ah, shemeji na hela sana huko acha. Watu tumepiga marundo mwanangu mpaka anapokuambia sasa hivi nimeacha semi ya imejaa dhahabu. Yaani nakwambia hata Firigogo sasa hivi akiniona ataniambia turudi wote.
Eh. Kwanza kuniambia sio msafu na hela.
Ah, na pesa. Na pesa mimi, achana na kina Mo, Bakresa hao.
Una pesa? Unazidi?
Ah, hamna kitu. Sasa nani anaweza kamiliki hapo semi ya dhahabu?
Unamzidi Bakhresa?
Hayupo. Nani sasa? Yaani nakwambia ni hivi shemeji.
Ah, wewe.
Sema tu Firigogo naye mshamba mshamba, si unajua?
Ah.
Eh, mshamba mshamba sasa hivi.
Mm.
Ha?
Mbona mimi naona niko.
Sasa hivi umechakachakaa, shida. Najua shida firigogo hakutunzi. Sema tu hujamuona wifi yako jinsi alivyo. Sasa hivi anang'ani hivi, sio yule wa kipindi kile anatembea miguu kama vile inarudi nyuma. Sasa hivi hii on fire, hela ipo, hela ipo.
Miguu kama inataka kuingia tumboni. Ameng'aa.
Hela ipo. Kwanza shemeji, naona kama vile nachelewa.
Mkono na.
Hii iPhone hiyo. Wale wazungu ndio walikuwa wanaleta leta pale mgodini. Kwa sababu unajua shemeji, mimi nilikuwa mfanyakazi bora.
Yaani
Nikapewa iPhone hiyo. iPhone 7.
ndo zile simu kubwa zilizokuja.
Najua huijui firigogo sasa hivi ana kile cha kitati ukigusa dakika mbili tatu beti ishachomoka. Lazima ushangae hapo, Lazima ushangae.
Kipo hapo ndani.
Sasa shemeji mimi naona kama vile shemeji utanunua mafuta ya kupaka usoni, maana usoni chunusi nini?
Jamani.
Ukurutu ukurutu. Hata hereni hauna shemeji. Utanunua hata hereni shemeji.
Shem, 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 shem.
Unaona bana? Mara ya mwisho kupata rangi nyekundu shoka la Masai ni lini?
Yaani
Au kuiona labda tuseme Firigogo amekuachia kihela cha kununua nunua vitunguu, sijui kununua sijui nyanya nyanya, anakuonesha hiyo nyekundu lini mara yako ya mwisho?
kipindi na miaka 12 baba kanituma wapi?
Kipindi la Mimi siwezi nikakuacha hivyo hivyo. Niazime mate kidogo. Unajua? Moja.
Shem.
Nakwambia sasa hivi nina pesa, nikikwambia nina pesa huwezi amini. Mme wako kitu gani?
Umeona eh?
Achana naye huyo.
Kweli, yani shemu mimi kwa kweli.
Unajua bwana, mimi nilikuwa nimekuja na mbinu moja. Achana naye huyu bwana.
Yaani ndio ilivyo, yani ndio ilivyo, yani zote hizi.
Achana naye, achana naye. Achana naye sasa shemeji.
Namuacha.
Yaani shemeji una ukurutu hivi.
Mimi siwezi.
Anashindwa kukununulia hata sabuni elfu.
Mimi siwezi tena.
Achana naye huyo.
Tutaondoka wote shemeji.
Shemeji, hii hapa sasa utanunua sabuni ya Omo. Utakuwa unafulia.
Na sabuni ya usoni.
Najua wewe hujui nini zile za kupaka dawa dawa bleach bleach la Kikongo vile wewe uelewe.
Nitaenda duka. Kuna maduka pale ya vipodozi watanielewesha.
Ah, ila shemeji usibai sasa. Utanunua una kitu gani? Una kitu gani kingine?
Kuna nataka nikanunue kitenge.
Ah, kitenge shingapi?
Kitenge kina 20,000.
Utanunua. Kwani shida ni pesa? Shida sio pesa, shida sio nini, mtoto mzuri la kwa raha zako zote. Yaani itakuwa wewe tukienda wote huko shemeji wewe. Acha, dhahabu imetema. Dhahabu ile imetema. Sasa shemeji, mimi siwezi nikakuacha hivyo. Utanunua basi na kisimu cha mkononi.
Oh.
Baadaye nitakuja nikutafutie iPhone na wewe. Nitakutafutia iPhone.
Kama hii.
Lakini wewe siri usije ukamwambia.
Simwambii. Siwezi nikamwambia.
Nakwambia usije ukamwambia.
We, nimwambie afu nikose.
Usije kama.
Wakati mwanza.
Sasa hii utanunulia vocha sasa utakapokuwa umenunua hicho kisimu. Una shida gani?
Shem.
Hii hapo ni ndogo. Ya, sasa kwangu ni kitu.
50,000. Sija hata kuishika.
Yaani nakwambia kwangu ni pesa ndogo.
Acha.
Vyela vya chai hivyo shemeji, wala hata usijali.
Yaani hela chai.
Kuna nyingine inakuja shemeji, sasa ni swala tu la muda, unasikia bwana? Ah, sasa shemeji.
Nimletee
Kuja bwana, mimi shemeji mimi nakupenda bwana.
Unanipenda?
Hey, mimi nakupenda. Nataka nikubadilishe, yaani nataka nibadilishe maisha yako hapo hapo jinsi ulivyo. Wewe nakwambia ukinikubalia tu wewe utakuwa tofauti na ulivyo hapo, umechakaa. Yaani mpaka nimekaa na wewe mpaka nakuonea aibu. Sema tu wewe ni shemeji yangu, lakini angelikuwa ni mwingine mimi nisingekaa naye hapa.
Yaani unajua nini shem?
Kwa hadhi gani mimi nikae na wewe?
Ngoja kwanza nikuulize.
Nimekuvumilia tu.
Asije akaja hapa.
Unaona bwana? Ah, anaweza kaja masaa yake haya.
We.
Lakini nimewasiliana naye yuko mbali, atakuwa mbali. Sasa shemeji, sasa kwa hiyo tusiingie ndani ndani mara moja tu kidogo kidogo, simu unanipatia kidogo. Mimi nitakupa zaidi ya hiyo.
Shem. Kweli.
Kesho mimi nakupa hata milioni 2.
Acha.
Mimi nakupa milioni 2. Au unasemaje?
Kwani yule babangu yule?
Ah, chana naye, mimi nakupa hata milioni 2. Kwani shida gani? Chana naye huyo. Unaona bwana? Kwa hiyo tuingie ndani. Hakuna majirani majirani.
Amna. Peri baba.
Sasa amenipigia simu kwamba hela tayari ashapeleka kwa bibie pale. Kwa hiyo mimi nachowaza hapa tutengeze ile mifumo iende sawa.
Wewe yani ukishapata kila kitu wewe nipigie.
Sawa, hela ipo nyumbani, ashaifikisha.
Mimi bado sijapata uhakika sasa.
Sasa ameniambia ameshaifikisha.
Wewe ukipata hela wewe utaniambia.
Hela ipo.
Mimi naenda kuwasiliana na jamaa.
Hela ipo. Sawa, haina shida.
Wewe wai.
Kesho asubuhi nitakuja nayo hiyo hela.
Au sio? Haina shida.
Haya poa kakaangu.
Haya.
Pamoja.
Sawa.
Haina no. Usisahau kale kaishu basi.
Haya.
Mwanangu huyo. Mambo. Mambo. Upo? Alikuwa hajalia? Hajalia?
Karibu.
Asante. Upo?
Nipo.
Mama anaendaje?
Mna vizuri.
Tututu, upo? Ulikuwa unacheza eti? Hajalia?
Hajalia bado.
Hajalia. Niambie lakini.
Safi.
Ulikuwa unaosha vyombo?
Shamaliza.
Na njaa? Si unajua sijakula huko tulipoenda huko mambo yamekuwa magumu. Anataka kucheza huyu sasa.
Mwache tu, mwache acheze.
Aya, kacheze. Kacheze. Nenda kule kacheze.
Mpe hii hapa mwenyewe.
Hii hapa kacheze. Haya.
Zako utoka.
Huko ndiko napotoka bwana. Mambo bado. Ule mradi ambao tulikuwa tunategemea, tunajua tulikuwa tunahitaji hela ili tuweze kuendesha. Nilikuwa na Abduli pale. Kama ameniambia kwamba inahitajika 100,000. Lakini hiyo 100,000 na kila nikaa nikawaza tunaipataje, na ukizingatia hali ya maisha ilivyo, hali ngumu.
Hali ngumu.
Na mke wangu unajua wewe hujavaa vijola, najua ulisema kama unaenda kwenye chama pale kwa Mr. Mabutu pale.
Natamani.
Nilipokuwa kule nimempigia simu rafiki yangu kipenzi Mterere. Mterere nasikia alikuwa mgodini. Na nasikia amekuja. Alinipigia, nimeongea naye ameniambia amekuja. Amefika huko?
Amefika na muda sio mrefu ametoka.
Amekuja kwa hiyo. Sawa. Anasemaje? Nasikia amependeza pendeza mimi na hivi. Sasa alikuwa kule, si unajua mambo yanaenda vizuri kule kwake.
Amependeza. Amependeza sana.
Amependeza sana. Sasa Mterere bwana, nakumbuka kipindi anaenda mgodini, umeshaona. Sasa akawa ameniambia nimkope hela, amwache mama yake amempeleka hospitali. Unaona?
Kwa hiyo ulimkopesha hela
Yeye akaniomba mimi nimkopeshe hela. Nadhani ilikuwa nauli, ila aliniambia kwamba mama yake anataka aende wapi? Hospitali.
hospitali.
Sasa baada ya kumkopesha hela akanizungusha zungusha, aliweza kunipa 20,000 kwenye 100,000. 20,000 tu. Akawa amenipa ile hela. Na leo baada ya kuongea naye akawa ameniambia kwamba hela yangu tayari ashaipata. Umeona? Ashaipata. Kwa hiyo miradi yangu naona kama inaweza ikaenda sawa. Na mimi sikutaka kupepesa macho, na nilipokuwa na rafiki yangu pale akaniambia kwa sababu tupo mbali, fanya kitu kimoja, chukua ile hela, mwambie achukue ile hela, aipeleke wapi? Kwa mke wako pale nyumbani. Sasa mimi nikaona basi isiwe shida sana. Mke wangu mimi nakuamini na hatujawahi kukwazana, hatujawahi kufanyaje, huwezi kuchukua ile hela ukafanyaje ukaitumia kwa mambo mengine, kwa sababu unajua tatizo tulilonalo kwa sasa hivi ni kazi. Kwa hiyo nikaona basi ni vyema nimuelekeze direct kwako aniletee ile hela yangu. Sasa sijajua kama unajua ni ile ni Mswahili. Sasa sijajua hela yangu ameifikisha salama au la, au hajafika. Maana mimi amenipigia simu kama ashaileta ashakukabidhi.
Amefika na amenipa hiyo hela.
Amekupa hiyo hela. Alhamdulillah, asante Mungu. Kwa hiyo amekupa takriban kiasi shilingi ngapi? Unajua mimi nilikuwa namdai 80,000 na ameniambia kwamba 80 yote ameileta kwako. Sasa sijajua, unajua yule ni Mswahili, anaweza kukupa hata 20,000. Si unajua Mswahili, lakini ameniambia amefikisha 80.
Amenipa hiyo hiyo 80,000.
Amekupa 80,000. Mbona kama una wasiwasi?
Hamna.
Basi sawa. Sawa. Ile hela, hiyo hela
Kwa hiyo 80 ilikuwa ni ya kwako?
nilikuwa namdai. Kwani amekwambiaje? Sasa amekwambia kwamba ni hela yangu au?
Amenipa, ameniambia hii hapa.
Iko wapi hiyo hela? Hebu nipe hiyo hela kwanza, maana unajua hela zina mambo mengi. Nipe hiyo hela kwanza.
Kuja nikupatie na.
Haya, niletee hiyo hela. Sasa hapa napaswa nifanye kitu kimoja. 80,000 siwezi kuchukua 80,000 yote nikampelekea yule naye ni mweu. Nichukue 80,000 nimpeleke. Yaani hapa cha kufanya ni kuchukua ile 80,000 kuigawanisha katikati. Chukua 40 weka huku, chukua 20 weka huku, yule anaambulia 10,000. Alafu namwambia ile nyingine tutakuwa tutafute wote. Yaani mimi ni nachukua hela nampa, anachukua. Mke wangu. Ushaipata?
Shaipata.
80,000. Leta hela. Unapenda hela wewe. Unapenda hela sana.
Niazime mate basi kidogo.
Sawa.
Ah, mke wangu. Yaani hapa tunaenda kuendesha maisha. Si unajua ndio uzuri sasa kuweka akiba. 1, 2, 3, 4, 5. 5 hii. Ni 5. Alafu hii 20,000, 30,000, 80,000. Ah! Mke wangu ni mwaminifu, hujatoa hata buku.
Eh. Ila huyu shemeji Mtelele naye ni mhuni.
Mtelele? Ah, yule muuni kitambo. Yaani unaona hii hela amenizungusha sana. Kumbe naona mjua. Yaani yule unakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunamdai hela ya chama.
Eh.
Alikimbia nayo kwenda mgodini. Yule ni muuni. Yaani yule mjanja mjanja kwenye hela. Mjanja mjanja. Na hii hela nashukuru sana ameifikisha kwako salama, iko vizuri. 80,000. Nashukuru hapa tunaweza tukaendesha maisha hapa.
Kwa hiyo mume wangu unipatie hata nani?
Ah, ya nini? 5,000. Yaani mke wangu, au nikupe 10,000 hapa. Ah, unapenda hela sana hamna.
Eh, mume wangu.
Ah, hapana, hapana.
Ila huyu Mtelele huyu vipi?
Hela zanibaisha. Sasa naomba nitoke mara moja hapa. Sasa mshapata hela. Ila siku hizi nishaacha pombe, silewi.
Lakini mume wangu.
Siwezi kuja nimelewa. Nini?
Kwa unaenda
Ah, hapa namfuata Abduli. Nimfuata Abduli maana hii hela ikikaa ndani inaweza ikatumika. Nitoepo hela labda kidogo ya chakula. Ah, au nitakuja nayo, nitakuja nayo. Chakula sikimo ndani, kitu kingine nini? Chakula kimo ndani. Wewe fanya kitu kimoja, pika ule ugali na zile bamia. Unatosha tu leo jioni. Alafu nimekumbuka kuna jamaa anadai buku mbili pale dukani. Naomba nipeleke, alafu nakuja. Sawa mke wangu? Usiwaze, nakupenda sana. Mwah. Mke wangu mwaminifu wewe sana. Yaani hela ipo kabisa.
eh.
Nimefurahi sana mke wangu.
Yaani
Endelea hivyo. Usiwe, yaani unajua kwenye maisha usipende kudokoa dokoa, tunaita udokozi. Yaani kujitolea.
kweli.
Unaona?
Eh, kujitolea.
Alafu kale kamtelele kale kana KHH, yani kielehele, kiforward forward, kimbele mbele.
Eh, na sifa.
Umeona? Ay, kanapenda sifa kale, na nini kofia kama ganda la kiazi. Ay, kanapenda sifa sana. Ngoja nije mke wangu, sawa?
Aya.
Haya, usiwaze. Upike ule ugali, sawa?
Eh.
Haya, bamia sizimo.
Ndio.
Haya.